Habari za saizi ndugu zanguni, natarajia kila mmoja wenu anaendelea vizuri na kila mmoja wetu pia ana afya nzuri. Kwa hiyo tutawaombeni sana mwendelee kufuatilia kipindi chetu kizuri cha La Mentalite D'abord. Ni kipindi ambacho kitawasaidia sana, kitatusaidia sana kwa maendeleo ya jamii yetu, kwa maendeleo ya watoto wetu na kwa maendeleo pia ya taifa letu. Kwa hiyo tusiwe watu wa kukaa na hiki kipindi sisi wenyewe tu, bali tujitahidi tuwe tunashare na watu wengine, tuwe tunashirikisha watu wengine, kwa sababu ni msaada kwa sisi sote. Kama nilivyotangulia kwa vipindi vilivyopita ya kwanza ya kwamba usifurahii kufanikiwa peke yako, bali uwe na furaha kama mtafanikiwa walio wengi. Kwa hiyo tuendelee kushirikisha wengine, waendelee kusikiliza kipindi hichi ili sisi wote tuendelee kufanikiwa kwa pamoja. Na leo tuko na subject nzuri sana, tuko na somo nzuri sana, tuko na neno nzuri sana ambalo litakusaidia, litanisaidia pia kwa maendeleo ya jamii yetu. Na somo hilo au subject hiyo si nyingine, ni mambo gani ambayo tunaweza tukafanya ili tu raise au tulee watoto wetu vizuri, tuwalee watoto wetu kiakili, isiyo tu kimwili tu, bali na akili pia iendelee kukomaa. Sasa hapa tuna vitu vitano, takriban vitano kwa siku ya leo ambavyo tutaenda kuzungumza hapa na ndugu yangu ambaye tuko naye kama kawaida yetu. Kwa tutazungumza hivyo vitu vitano kwa upana zaidi ili vikusaidie, vinisaidie na visaidie jamii yetu. Vitu vitano ambavyo vitakusaidia wewe mzazi mwenzangu kwa ajili ya kukuza familia yako katika malezi bora. Na kabla sijaenda kabisa kuingia kwenye subject, mimi kwa majina naitwa Mapikano JR. Unaweza ukanitafuta kwenye mitandao yote, utanikuta kwenye jina hilo. Na leo tuko tena na ndugu yangu, yeye atajitambulisha peke yake, na sasa hivi nitaenda kumkaribisha. Habari za sasa hizi ndugu?
Salama ndugu, habari zako?
Nashukuru Mungu, kila kitu kinaenda.
Ndio.
Yeah.
Wapendwa, kwa majina naitwa Makala Enyonyi. Ya katika shughuli hii ya kupambana na fikra ambazo ni asi, tuko ndani ya kipindi La Mentalite D'abord. Karibu sana. Ya, asante sana mpendwa.
Asante sana. Na bila kukawia au kupoteza muda wetu, tutaenda kuona jambo letu la kwanza ambalo litasaidia wazazi wenzangu jinsi gani wanaweza wakalitumia hili jambo na kukuza watoto wao kwenye mazingira bora zaidi. Kitu cha kwanza tumeona kwamba ni kitu ambacho unatakiwa uwe tayari kujibu maswali ya mtoto wako. Mtoto anapofikia kile kipindi cha kuuliza maswali, mzazi usisikie kama vile mtoto anakuuzi, mtoto anakusumbua, bali ujisikie furaha na kusema kwamba mtoto wangu iko na curiosity, ni kusema kwamba yuko tayari kuona vitu na kuuliza ili apate kujua zaidi. Ninaweza nikatoa mfano. Kuna wazazi wengi unaweza ukawa akatembea na watoto wao masehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Inaweza ikawa sokoni, inaweza ikawa kwenye sehemu za michezo michezo nini, afu mtoto akaona kitu akauliza mzazi, kwa sababu hawezi akauliza mtu mwingine. Anatarajia kuuliza mzazi kwa sababu anajua mzazi wake ana majibu, lakini kufuatana na swali labda inaweza nikawa ni swali ambalo linauliza kitu cha aibu, unashindwa kumjibia mtoto pale pale. Kwa kinyume chake unaenda unamkimbia mtoto au unamwambia mtoto akae kimya na upendi kumwambia chochote. Ile inakuwa sio hali nzuri kwa mtoto na inaleta sura ambayo sio nzuri.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa upande wangu, ningeomba wazazi tuwe rahisi sana kujibu maswali. Haijalishi ni swali ya aina gani, we jaribu kutafuta jibu ambayo itamwelekeza mtoto kwenye positivity. Ujue sisi kipindi chetu kinaua mambo ya negativity zaidi, tunapambana sana ili watu waendelee kiakili positive. Sijui ndugu yangu mpendwa, na wewe unaweza ukawa na mchango gani kuhusu swala hilo?
Ndio, asante sana kwa kunipa nafasi. Nafikiri kwamba ni moja kati ya mambo ambayo tunatakiwa kuwekea maanani sana kama wazazi, na kitu ambacho wazazi wengi wanasahau ni kwamba kila mzazi ni mwalimu. Ya Emile de Girardin aliwahi kusema kwamba contre une mauvaise éducation familiale, l'éducateur étranger est impuissant. Akitaka kumaanisha kwamba Usipokuwa na uwezo wa kumfundisha mtoto wako vizuri ndani ya familia, usitegemee kwamba kuna mtu mwingine ambaye atatoka nje kuja kufanya kazi hiyo kwa ubora zaidi yako.
Mhm. Mm.
Hiyo haipo. Kwa hiyo ni jukumu kubwa, hailishi kwamba umesoma au hujasoma, kwa sababu mara nyingi wale wazazi ambao hawajasoma ndo wanafikiria hivyo sana kwamba yeye sio mwalimu, lakini ukweli ni kwamba yeye ni mwalimu, na tena yeye ni mwalimu wa msingi zaidi wa mtoto wake.
Mm. Mm.
Yeah, kwa sababu kila elimu ambayo mtoto ataanza kupata huko nje inaenda kumea kwenye udongo ambao ule udongo ndio unaitwa education familiale au nani ya elimu ya familia au ya nyumbani ya.
Mm. Mm. Ma elimu ya nyumbani, ya nyumbani.
Na kitu kingine ambacho tunaweza kupenda kukumbusha kwa wazazi hapo ni kwamba kumlea mtoto ni jukumu kwa mzazi ya, na kupokea malezi ni haki kwa mtoto.
Mm. Mhm. Mm. Ya mtoto. Mm.
Kwa hiyo mzazi anatakiwa kuwa anafanya hicho akiwa anajua kwamba ni jukumu. Jukumu ni kwamba ni kitu ambacho haukifanyi kwa utashi, unalazimika ufanye, upende usifanye, nani usipende.
Unatakiwa ufanye. Yeah. Oh, yeah.
Kwa hiyo ili kumlea mtoto vizuri, kuna kanuni ambazo unatakiwa kuziheshimu, na hiyo ambayo naozungumza ni moja kati ya kanuni.
Mm.
Kanuni ni nini? Ni sheria ndogo ndogo ambazo zinafanya kitu fulani kifanye kazi vizuri, kifanye kazi kama kinavyotakiwa kufanya.
Yeah. Kufanya, yeah.
Ya, kwa hiyo tukisema kwamba kuwa tunajibu maswali ya watoto, hapo tuko ndani ya kanuni fulani.
Mm.
Ya, na hii ya, inapatikana sana kwa watoto wa miaka 4 mpaka miaka 5, inaweza kwenda hata miaka 6 hata 7.
Mm. Mm.
Ya, kwa sababu hapa mtoto anakuwa yuko curieux, curiosité, anapenda
Yeah. Ni kusema kwamba anakuwa yuko anaangalia mambo kwa undani sana, anapenda ajue kinachoendelea ni nini, kwa nini hii kitu ya.
ya kwa nini hivi, kwa nini hivi?
Anakuwa na maswali mengi mengi sana.
Ya, kuna watoto wanauliza kwa nini huu mti unalala nje usikii uoga?
Eh.
Unaona maswali kama hayo, si kwamba ni mjinga, lakini anataka ajue. Kumbuka ni mtoto. Kwa hiyo mzazi unalazimika kuwa unamjibu mtoto na majibu yako yawe ya kweli, kwa sababu kila ambacho unamwambia ndo anashikilia.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo ni vizuri sana ndugu wazazi, tuwe tunajibu watoto kwa maswali mbalimbali ambayo wanauliza. Hiyo ni pointi nzuri sana, nimeipenda, na hiyo ndo naweza kuchangia angalau kulingana na hiyo swali.
Yeah.
Yeah.
Asante sana kwa mchango wako. Naamini mchango wako ni muhimu sana na utaenda kusaidia wazazi wenzetu ambao wanatutazama kwa muda huu.
Ndio.
Ni kweli mambo mengi wazazi tunakimbia majukumu yetu.
Mhm.
Ya, kuna mambo tunawachia dunia sasa ndo iwafunze watoto wetu, na wakati sisi wenyewe tuna lile jukumu la kuwaambia watoto wetu ni kitu gani wafanye na ni kitu gani wasifanye, ni swali gani wametuuliza na ni jibu gani tunatakiwa kuwapa. Wazazi wengi wanakuwa wanakwepa kwepa, labda anaona hili swali litaniembarrass, maana yake litanizaraulisha, vitu kama hivyo.
Ndio. Mhm.
Ya, asante sana. Ya, na kama nilivyosema, kitu cha kwanza ilikuwa vizuri sana, ni kanuni nzuri, na hii tena ni kanuni nyingine nzuri ambayo ni kitu ambacho mzazi anatakiwa azingatie, kwa sababu itamsaidia pia kumkuza mtoto wake kwenye malezi bora.
Mhm.
Ni kusema kitu cha pili ni kusema ya kwamba inahusiana na vitu ambavyo unavileta nyumbani kwa ajili ya kupamba nyumba yako.
Okay. Mhm.
Ya, Waingereza wanasema decoration, maanake ni vitu unaleta ili udecor nyumba yako.
Mhm.
Sasa kuna wazazi wanaleta vitu vingi nyumbani kwa ajili ya kupamba nyumba.
Okay.
Sasa hili jambo linatuambia kwamba vitu tunavyovileta kuja kupamba nyumbani kwetu ni lazima viwe vitu ambavyo ni muhimu kwa watoto wetu, vitu ambavyo vitatuma watoto wetu wanajifunza kupitia vile vitu, kuliko tulete tu vitu ambavyo kweli ni mapambo, ni maua labda mazuri, lakini hayana mafunzo yoyote.
Mhm. Okay.
Ni maua tu yamebaki, sijui ni vitu gani nakuja tu natia kwa sababu vinang'aa vizuri, vina rangi nzuri, lakini havina mafunzo yoyote.
Mhm.
Vitu kama hivi vinakuwa vinapotosha watoto sana.
Mhm. Mhm.
Unakuta mtoto anakuwa anazingatia vitu ambavyo sio muhimu.
Okay.
Na mfano ambao naweza nikaleta ni wa map au ramani. Kwa mfano, ukileta ramani nyumbani kwako naiweka pale, ukileta kitu kingine ambacho kina mafunzo, kwa sababu ramani ya kwa mfano skeleton unaweza ukaileta pale, unaweza ukaleta tu vitu ambavyo mtoto akiona anakuwa na maswali.
Skelet la mfano.
Na pia kama ni mtoto ambaye alishaanza kwenda shule, kwa mfano, kuna vitu anafundishwa kule shule, akija tena hapa nyumbani anakuta vile vitu viko ukutani.
Yeah.
Au unaweza ukawa unampiga mtoto story ya babu yako, unajua babu yangu mie ni fulani, babu yangu alizaliwa sehemu fulani, babu yangu akaishi hivi vikawa hivi, alikuwa nchi fulani, kisha akaenda nchi fulani. Kwa hiyo mtoto anakuwa akaangalia ile Ramani akaona, oh, kumbe huu babu yangu yeye aliishi sehemu fulani. Anakuwa anajua, mtu kumbe babu yangu aliishi Kongo, akaenda Tanzania, akaja sijui Burundi. Anakuwa anaziona zile nchi pale na anajua anakuwa anakuza akili yake na kujifunza kitu. Kwa hiyo hiyo ni jambo lingine nzuri sana ambalo wazazi kama wazazi ni lazima tuwe tunaleta vitu vya kupamba nyumba, lakini viwe vitu vya muhimu.
Okay. Okay.
Sijui mwenzangu hapo unaweza ukajazia kitu gani au kuongeza mchango wako pia, kwa sababu ni wa muhimu sana kwenye hii mada. Yeah.
Yeah, mimi nashukuru sana kwa hilo, na kama psychology inavyosema kwamba milango ya akili ni mitano, ndo milango ya akili.
Yeah. Mm-hmm.
Na maana akili yetu inapata habari kupitia milango mitano, na moja kati ya mlango pia ni macho.
Yeah. Mm. Yeah.
Kile ambacho nakiona ndo kinaenda kuwa enregistre ndani ya akili. Kwa hiyo ya kadiri unavyotengeneza mazingira ya mazuri ya kuona kwa mtoto, ndivyo unavyoingiza pia mambo mazuri ndani ya akili yake.
Yeah. Yeah.
Ya na katika umri huu tunategemea kwamba mtoto tayari anaenda shule, na kule shuleni kuna mambo mbalimbali ambao wanayasoma kama ulivyosema kweli.
Yeah. Yeah.
Ya wanasema wanasoma kuhusu jiografia, mambo mbalimbali, wanasoma kuhusu mwili wa mtu, mambo mbalimbali pia wanasoma kuhusu marangi, wanasoma kuhusu hesabu mbalimbali.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unapofanya kwamba mazingira ya mtoto yafanane na yale mazingira ya shuleni, unakuwa unamsaidia sana, kwa sababu inakuwa kama na fonction au kazi ya devoir scolaire, kwa sababu devoir scolaire ni prolongement au ni mwendelezo wa somo mpaka nyumbani.
Mm. Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo mtoto kama leo tuseme mfano alisoma anatomia au walisoma mwili wa mtu, anapofika nyumbani anakuta tena kwenye vibambazi au mazingira yake yamezungukwa na mambo ambayo alisoma shuleni, anafurahi sana na utamuona kabisa hata michezo yake pale itakuwa ya kishule zaidi, na maana umejenga mazingira pale nyumbani ambayo yanamkumbusha mtoto mambo ya shuleni.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Hiyo inamfanya mtoto afocus kwenye mambo muhimu zaidi kuliko kufanya mambo ambayo labda wewe mzazi unayapenda lakini sio muhimu au sio sahihi, kwa sababu kuna utofauti kati ya kitu kizuri na kitu sahihi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kitu kinaweza kikawa kizuri kwa sababu kinakufurahisha, lakini hakina manufaa kwa mtoto, yeah.
Yeyote kwa mtoto ambao uko namkuza.
Au hata kwako pia labda hakina manufaa, unaweka tu uweke tu.
Yeah, yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni vizuri sana kuangalia ya mambo kama hayo, na mimi hiyo ndio inaweza kuwa comment yangu kulingana na swala.
Ya, ni kusema ya kwamba mazingira ambayo tunawakuza watoto wetu ni lazima yafanane na maadili, kwa sababu yakienda tofauti na maadili, kuna uwezekano wa watoto wakaiga yale maadili ambayo si yenyewe na yakaleta sintofahamu hapo mbeleni.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pia tuna jambo letu la tatu.
Ndio.
Ya, ni jambo muhimu sana ambalo litakusaidia mzazi mwenzangu, litatusaidia sisi pia na litasaidia jamii nzima, kwa sababu wazazi tuna jukumu ya kukuza jamii letu la kesho, na tusipowakuza vizuri hao watoto tunaweza tukawa na watu ambao sio sahihi kesho, na ukawa usumbufu kwenye jamii na yakawa pia hata majanga kwenye jamii. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaenda kuona hapa ni kitu kizuri sana, ni hiki hapa kinafuatana na kumwambia mtoto culture au tamaduni, mila zenu, vitu kama hivyo ni vitu muhimu sana kwenye mtoto ambao unayemkuza, kwa sababu hususan kwa sisi ambao tunaoishi hapa Marekani. Marekani wanaita ni nchi ambayo ni ya diversity, maanake ni nchi ambayo imekusanya karibuni watu wote ulimwenguni wako hapa Marekani.
Mataifa mbalimbali. Ndio.
Na tulivyo hivyo ni kusema ya kwamba watu wengi hapa Marekani wana culture zao au wana tamaduni zao, wana mila zao na wana desturi zao pia za kuishi. Kwa hiyo kunapokuwa mchanganyiko wa watu wengi, kunaweza kukatokea jambo watu wakaanza kuiga na kuanza kuishi tamaduni ambazo si za kwao, kuanza kuishi mila ambazo si za kwao na desturi pia ambazo si za kwao, na ni kitu ambacho kinaweza kikaleta changamoto kwenye jamii na tukajikuta kwamba tumepoteza mila zetu, tumepoteza desturi zetu na tumepoteza pia culture yetu. Sasa ni vizuri kwa wewe mzazi, ni jukumu lako, ni kitu muhimu sana kuwa unamfundisha mtoto mila zako, kumfundisha tumesema mila, unamfundisha tamaduni na desturi zenu mnazoishi.
Desturi, aha. Ndio.
Pia usikalie tu kumfundisha za kwako, ni vizuri pia umpe tahadhari kwa mila za watu wengine au kwa tamaduni za watu wengine. Na hapa tuna focus sana kwa sisi ambao tuko nje Au tuko diaspora wanasema tuko nchi za watu wengine ambao si za kwetu. Kwa maana inatakiwa tufocus sana kuwafundisha watoto wetu mila zetu ili wazifahamu sisi ni wakina nani, tulitokea wapi, maisha yetu ni ya namna gani, ili na wenyewe waendelee kukua kwenye yale maadili, wajue ya kwamba oh, kumbe mimi ni mtu fulani na mimi ni mtu wa hivi, mimi ni mtu wa hivi, mimi ni mtu wa hivi.
Okay.
Lakini pia kuwafundisha watoto wetu mambo ya watu wengine ili wasichanganye, wajue ya kwamba wakienda sokoni wakikutana na mtu amevaa nguo za hivyo waseme yale siyo ya kwetu, na asishangae pia, aone tu ni kawaida kwa macho, lakini mimi kama mimi siwezi nikafanya kama vile, mimi kama mimi siwezi nikala kile chakula kwa sababu sio chakula changu. Na sijui wewe mzazi mwenzangu, sijui unaweza ukaleta comment gani kuhusu mambo ya culture, ni kusema ya kwamba tradition na imani tofauti. Maanake ni zile watu tunaamini ukifanya hivi ni makosa, lakini kwa watu wengine labda ukifanya kile kitu sio kosa, vitu kama hivyo.
Kwao sio kosa. Ndio. Ya, mimi nafikiri kwamba ni moja kati ya swali au swala nyeti sana na muhimu ambayo ni muhimu pia kuzungumza, kwa sababu utakuta kwamba ni tatizo ambayo inatupiga sasa hivi, na kitu muhimu zaidi sio kuteta unapoona tatizo au kuwa na uwezo wa kusimulia matatizo, lakini kujaribu kufafanua au kutafutia tatizo suluhisho.
Yeah. Yeah. Mm.
Na labda leo inaweza ikawa ni siku nzuri sana ya kutafuta au kupata suluhisho ya tatizo hili.
Yeah.
Ya, kwa kweli maadili yameporomoka sana, hususan kwenye upande wa mila na desturi zetu.
Yeah.
Ya, imekuwa shida sana.
Yeah.
Mimi natumika hotelini ambako ninahudumia chakula cha asubuhi.
Yeah.
Kuna hao watu kutoka India.
Yeah. Yeah.
Hao watu hawali nyama ya nguruwe, sijui kama ni nyama tu au nyama ya nguruwe, kwa sababu wanapofika pale cha kwanza kuuliza ni chakula.
Yeah.
Kuna nyama hapa au kuna nyama ya nguruwe ndani ya chakula?
Kwa lugha nyingine tunaita walio wengi wao ni ma vegetarian, something like that.
Ya, mambo kama hayo.
Yeah, ni watu ambao watumii nyama sana kwenye chakula, wanakula majani na vitu vingine.
Kwa hiyo ni watu ambao wanaheshimu sana mila zao, yaani kitu ambacho kinaenda tofauti hawawezi kabisa kufanya, na ni vizuri ya, na ni vizuri sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa tatizo ni kwamba sisi wazazi tumeplay part kubwa sana kuwafanya watoto wetu wachukue ovyo ovyo mila za watu wengine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nafikiri kama sijasahau ni acculturation ndani ya Kifaransa, ina maana unachukua aveuglement, ina maana pasipo kujiuliza zaidi kitu cha mtu mwingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio vibaya kuchukua mila ya mtu mwingine, lakini ile mila inakusaidia kivipi?
Yeah. Yeah. Nini?
Ya, itakupush namna gani kufikia hatua mbalimbali labda za maendeleo au za maisha.
Yeah. Za maisha. Yeah. Yeah.
Ya, kitu chochote ambacho kinakupush, huyo ndo rafiki yako.
Yeah.
Ya, kitu ambacho kinakupush, kinakusukuma kwenda mbele, hicho ni kizuri. Kwa hiyo ambacho mimi naweza kushauri ni kwamba zile mila zetu ambazo ni muhimu, ambazo zinatufanya tuonekane watu muhimu, ambazo zinatufanya tuendelee ndani ya maisha yetu, tunatakiwa tuzifahamu na tuzipigilie misumari sisi kama wazazi pale manyumbani kwetu.
Mm. Yeah. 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 Yeah.
Yaani tufanye habitude na nia journaliere, kila siku kuambia watoto wetu kabla ya kulala, kabla ya kulala, unamwambia kabla ya kulala, mpaka mtoto yale mambo yanaanza kuingia ndani na anayaheshimu.
Yeah. Yeah.
Kwa nini? Ulionyesha kuyaheshimu, ulionyesha kujali, kwa sababu kila mara ulimwambia, kila mara ulimwambia, kila mara ulimwambia. Alafu yale ambayo tunaona kwamba haya ni kweli ni mila zetu, lakini kulingana labda na hapa tunapoishi ni mambo ambayo yanatubakiza chini sana, hayana umuhimu wowote.
Yeah. Yeah, hayana umuhimu wowote, maanake ni mila za nyumbani, lakini hapa ugenini ni kama hazina umuhimu sana.
Ya, lakini hapo kulingana na milia ambayo tunaishi ni kama vile zinatutesa tu.
Yeah.
Kwa hiyo hizo tunaweza kuachana, kwa sababu mimi nakumbuka nani ya Mobutu Sese Seko aliwahi kusema kwamba il faut faire recours à l'authenticité.
Yeah. À l'authenticité, yeah.
Aki tusifanye retour à l'authenticité.
Yeah.
Recours ina maana kuna mambo ambayo tunayahitaji tuna kuyachukua ndani ya asili zetu na mila zetu ili yatusaidie kwenda mbele.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ina maana hapa mambo yanaenda kisasa kidogo. Ina maana sio kila chochote ambacho kilifanyika tufanye.
Yeah. Yeah.
Kuna ya mengine ambayo tunatakiwa kuachana nayo ili tuangalie tutatengenezaje leo ili kwenda mbele.
Mm.
Ya, na pia nani MSZ alisema kuhusu recours, nani alisema kuhusu nani ya rendez-vous du donner et du recevoir, kwamba kuna vitu ambavyo Wahindi watachukua kwetu na kuna kitu ambacho tunaweza pia tukachukua.
Mm-hmm.
Kuna kitu wazungu watachukua na sisi tunaweza tukachukua, mambo ya hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kitu muhimu zaidi, unachukua kwa sababu gani?
Yeah.
Sasa hiyo ndo sisi tunafanya acculturation, hatujiulizi, ni kuchukua tu.
Unakuta watoto wanaanza kuvaa utupu, watoto wanafanya mambo mengine mpaka unasema okay, hapo tunaenda wapi hapa?
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna nafasi ya kujiuliza hiki tunachokichukua kina umuhimu gani ndani ya maisha yetu ya hapo mbeleni.
Yeah.
Ya hicho ndo naweza kuzungumza, na kwa kupiga msumari zaidi ni kwamba ili kuweka kitu hiki ndani ya vichwa vya watoto, kukuwe habitude journaliere ambazo wazazi watazifanya.
Yeah.
Nataka kumaanisha
Maanake kukuwe mazoea ya kuwafundisha kila siku, practice ya kila siku.
ya kila siku, ya tusiwe wazembe katika hilo swala, ya tusiwe wavivu, tuendelee, tunajua hii ni swala muhimu, waambie watoto kuhusu hayo mambo.
Tusiwe okay.
Ya
Asante sana, nimeshukuru sana kwa mawazo yako na mchango wako ni mkubwa sana.
ndio.
Ni kusema ya kwamba katika mila kuna mila zile ambazo zinaitwa primitive, watu wengine wanasema mila za ushenzi, na kuna zile mila za maendeleo pia.
Mm-hmm. Ndio. Ndio. Mm-hmm. Ndio.
Na hizo mila za maendeleo ndo tunatakiwa tubane sana, maanake tuwafundishe watoto wetu sana ili wazishike, na kwa sababu tunaishi na watu wa mila tofauti tofauti, pia tuangalie ni mila zipi walizonazo hawa watu, ili na sisi tuchukue zile ambazo ni za maendeleo, kwa sababu katika mila zote kuna zile za ushenzi ndani yake ambazo watu wanafanya kwa ajili ya kukanyagana, ya kuuana.
Ndio. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Ndio. Yeah.
Ni mila, lakini unakubaliana nazo kwa sababu ndo ulipozaliwa pale, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu unaona ya kwamba hii moja hii haina lolote hii mila hii, lakini kwa sababu ni ya kwako unakubali tu kuikumbatia.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, kwa hiyo cha kusema hapa ni kusema ya kwamba tuwafundishe watoto mila zetu na tuwaonyeshe mila za watu wengine, ili zile zilizo nzuri tuzichukue zitusaidie katika maendeleo ya jamii yetu.
Mm-hmm. Ndio. Ndio. Mm-hmm. Yeah. So unaona kama labda naweza nikaongezeka pointi kadogo tu kwamba tulipokuwa ndani ya kambi ya Nyarugusu, kuna ndugu zetu Warundi walipoingia ndani ya mwaka 2015, wenyewe walikuwa wana habitude na nia mazoea ya kusherekea mtoto anapozaliwa.
Yeah, hamna shida. Mm, mm, mm. Yeah, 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 yeah.
Lakini sisi unajua tena sisi Wakongomani, especially sisi Wabembe, mtoto anapozaliwa ni sherehe kubwa, yaani mziki unapigwa wa hali ya juu sana.
Mm, yeah. Mm,
Au wakasema jamani, lakini sisi na sisi tunaona kwamba hii ni kitu kizuri, kwa sababu pale anapozaa Mrundi, anapotoka hospitalini hakuna ambaye anajua.
yeah. Ah, hakuna, yani inakuwa kimya kimya.
Yeah, lakini wakasema no, hii ni kama vile tunakosa kumpa mtoto ambaye amezaliwa value fulani, kama vile tumeshindwa kumfurahia, tumeshindwa kufurahia kuja kwake.
Mm. Yeah,
Kwa hiyo ni vizuri mila hii na sisi tuanze kuichukua, au nani ya tamaduni hii au hali hii na sisi tuichukue, tu tunaishi, na kwa vile tunaishi kwa pamoja, wakaona kwamba ni nzuri kwa waiwazuru chochote.
yeah. Yeah,
Wala hakuna nani ya mabaya ambao wanaweza kupata kwa kufanya hicho, na wakachukua wakaanza kufanya.
yeah.
Ni vitu vya kawaida kama watu wanaishi pamoja, kunakuwa exchange ya mambo kama hayo. Yeah.
Asante sana.
Mm-hmm.
Swala letu la nne linahusu lugha.
Okay.
Lugha tunayoongea, kwa sababu tunajua watu wote lugha ndio inayomtambulisha mtu ni mtu wa wapi.
Mm-hmm.
Hata uongee 9, hata uongee lugha 10, lazima kuna lugha moja ambayo utaiongea kwa ufasaha na itakutambulisha huyu ni mtu fulani.
Ndio.
Sawa, sasa hapa sisi kama wazazi pia tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu lugha zetu kwanza.
Ndio.
Zile lugha zetu lazima tuwafundishe, na sio tu lugha zetu.
Mm-hmm.
Kama una ufahamu wa lugha nyingine, ni vizuri sana kumwonyesha mtoto afahamu lugha nyingine, kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi sasa watu wanaongea lugha tofauti tofauti, na mtoto akibahatika kujua lugha mbili tatu, anakuwa na umuhimu fulani hivi kwenye jamii.
Mm-hmm. Yeah.
Ya, mnakuwa hamna haja ya interpretation, sijui vitu gani, yeye anakuwa tayari kufanya yale mambo, kwa sababu hata akija kuwa mkubwa na ameshakuwa na ufahamu wa lugha mbili tatu, inakuwa ni kitu kizuri sana.
Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm.
Na tumeona wazazi wengi hapa tuna changamoto ya lugha hapa Marekani. Kwa mfano tulipo, unakuta lugha ambayo imeshamiri hapa Marekani ni lugha ya Kiingereza, ndo lugha ambayo iko juu sana, kwa sababu ndo lugha ya wananchi hapa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini sisi tulikozaliwa tuna lugha zetu pia, na tunajikuta kwamba kwa sababu sisi tuna muda mdogo sana au mchache wa kukaa na watoto wetu, tunajikuta kwamba lugha zetu zinafanyaje, zinamezwa na lugha ya hapa Marekani.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Tunajikuta kwa mfano sisi lugha zetu ambazo tunaongea sana tukiwa watoto, tunaongea sana Kibembe na Kiswahili, lakini tunapofika hapa Marekani tunajikuta kwamba watoto wanachukuliwa sana na lugha ya Kiingereza, afu Kiswahili na Kibembe vinakuwa vinapotea.
Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm.
Da. Sasa mimi kwa mtazamo wangu ningependelea sana, pamoja ya kwamba wazazi tuko bize, lakini tujitahidi, kwa sababu inaonekana Kibembe na Kiswahili ndio lugha zetu, lakini kwa hapa tulipo inaonekana ndio lugha zingine, sio tena lugha zetu, kwa sababu Watoto wao wanakaa sana kwenye lugha ya Kiingereza, inaonekana kama ndo lugha yao kabisa mama, lakini kumbe sisi tuna ile wajibu ya kuwafundisha watoto wetu lugha zetu, kwa sababu ipo siku watarudi nyumbani, ipo siku wataenda kuwatembelea ndugu zao nyumbani, na kama wajui zile lugha zetu za nyumbani, sijui wataongea lugha gani.
Mm-hmm. Ndio. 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 Ndio.
Itakuwa cha huku akiendi huku, Waswahili wanasema itakuwa lugha gongana.
Ndio.
Maanake huwa anaongea Kiswahili, huku Kiingereza hawataelewana na hakutakuwa ile raha ya watoto wa ndugu kama kukutana. Kwa hiyo mimi kwa mashauri yangu kufuatana na hili swala la kufundisha watu lugha au watoto lugha, ni vizuri watoto wajue Kiingereza kwa sababu ni lugha ya hapa nchini Marekani na ile lugha wanaiongea mashuleni hata nyumbani pia.
Yeah. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini ningiliomba kwa kutokupoteza mtoto sana, wakati mtoto bado anaanza kujifunza lugha, tuwapatie watoto nafasi ya kujua Kiingereza, tusiwachanganye watoto.
Ndio. Ndio.
Kwa maana nimegundua kitu ndani ya watoto wengi ama sehemu mbalimbali ambayo tumeenda hapo Marekani, nimekuta kwamba kuna watoto wanafikia ule umri wa kuongea, hawajajua kuongea lugha yoyote ile.
Mhm.
Unakuwa mchanganyiko wa lugha. Akienda kwa bibi, bibi anaongea Kibembe. Akija shuleni wanaongea Kiingereza. Akija sijui huku Kiswahili, mtoto anabaki anachanganyikiwa, hajui aanzie na lugha ipi.
Mhm.
Kiingereza kinamshinda, Kibembe kinamshinda, Kiswahili kinamshinda. Hizi lugha zote zinakuwa changamoto kwake. Lakini ningiliomba kwa wazazi wenzangu, tujitahidi kuachia watoto muda wa kuongea Kiingereza kwanza.
Mhm.
Ukishaona mtoto anajua kutamka Kiingereza vizuri, anaanza jua kusoma Kiingereza vizuri, tia sasa method nyingine au tia mfumo mwingine ambao hapa kwangu, kwa mfano, naleta mfano tu, ni mfano tu, mtu mmoja anasema ni mfano tu.
Ndio. Mhm.
Nikisema kwamba hapa nyumbani kwangu mambo ya Kiingereza inaishia mlangoni kwa mfano.
Mhm.
Ukishaingia humu ndani Kiingereza tena hakuna. Ushajua Kiingereza, lakini ujue sisi sio Waingereza, sisi lugha yetu sio Kiingereza, tuna lugha nyingine ambazo unatakiwa. Sio kwamba ni ombi, unatakiwa, ni lazima uzijue. Kwa hiyo hilo ni mkazo. Tusitie mkazo sana wakati watoto bado wanaanza kujua kutamka maneno.
Mhm.
Tuachie nafasi ya kuongea Kiingereza. Wakishaanza kutamka Kiingereza vizuri, ushagundua kwamba mtoto wangu sasa hivi anatamka Kiingereza vizuri, geuza system, umwambie humu ndani mambo ya Kiingereza kuishi naye, tunamalizana naye.
Mm.
Sasa hivi ni Kiswahili na Kibembe humu ndani, kwa sababu usije ukawa mtu bubu hapo baadaye.
Ndio.
Ipo siku tutaenda na wewe nyumbani Kongo, kule watu hawajui Kiingereza, kule watu wanajua ni Kiswahili na Kibembe. Sasa wewe utaenda kuongea na wale watu nini? Na kule hakuna interpreter wa kuinterpret yale maneno yako.
Mhm.
Mimi mzazi sitakuwa interpreter. Kuna mambo utapenda ongea na marafiki na ndugu zako kwa umri wenu, kuna mambo yenu mtaongea. Mimi sitakuja kuwa interpreter. Sijui wewe una mchango gani kuhusu hili swala pia la kufundisha watoto lugha tofauti. Hapa tumekuta kuna Kiingereza inakuwa kama ndo lugha mama, ijapokuwa sio lugha mama. Kwa hiyo tuna jukumu la kuwafundisha watoto wetu lugha zile za kwetu, ni kama jukumu sasa, kitu ambacho isingekuwa jukumu kuwafundisha.
Yeah. Mhm. Yeah.
Yeah.
Mimi ambacho naweza kuchangia hapo ni kwamba ya hiyo ni pointi pia nzuri sana, na nafikiri kwamba uliandaa pointi ambazo zitasaidia sana ndugu ambaye anatutazama sasa hivi.
Mm. Yeah. Yeah.
Ni kusema kwamba kitu cha kwanza ambacho kinampoteza mtu sana ni lugha yake, kwa sababu sasa hivi mimi nikianza kuongea lugha ya kigeni watu wataniconfuse, watajua sana nimetoka wapi.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini ninapoanza kuzungumza lugha fulani ambayo inaonyesha pale nilipotoka, inakuwa ni rahisi kujua kwamba mimi nimetoka sehemu fulani.
Sehemu gani? Yeah.
Ya, kwa hiyo ni vizuri si pia tena kutofautisha kati ya lugha ya taifa, lugha ya kigeni, lakini pia lugha ya kabila.
Mm. Mm. Yeah.
Ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi ninapokuwa naongea Kiswahili, Kiswahili ni lugha ya taifa ya nchi yangu, ni moja kati ya lugha ya taifa.
Yeah.
Nina haki zote za kuongea Kiswahili.
Yeah. Yeah.
Ya, lakini pia nina haki zaidi ya kuongea lugha yangu ya asili au lugha yangu, lugha ya kabila yangu, ili kujionyesha kwa kila mtu, kwa sababu kusema kwamba mimi ni mtu wa kabila fulani.
Yeah. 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 Yeah.
Naweza nikaongea Kifaransa, nikaongea Kiingereza, Kiswahili sawa, lakini ninaongea pia hii lugha kwa sababu hii ndo ya kabila yangu.
Yeah. Mm.
Ya, na huo ni utambulisho tosha kabisa. Tuseme mfano kama hawa wenzetu ambao waliletwa huku miaka iliyopita, nazungumzia hawa watu weusi ambao wako hapa Marekani, wasingepoteza lugha zao za asili, nikisema lugha za kabila zao, ingekuwa ni rahisi sana leo Kuwa nania kuwa kujitambua ya kwa sababu tungewakuta hapa kuna wale wanaongea Kibembe, wanaongea Kirega, wanaongea Kinigeria, wanaongea nini.
Yeah. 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 Kuwa identify, kuwatambua au wenyewe kujitambua sisi tumetokea sehemu gani. Yeah. Yeah.
Sasa oh, unaongea Kinigeria, wewe ni wetu. Unaongea Kibembe, wewe ni wetu.
Yeah.
Kwa hiyo kufanya nguvu zote watoto waendelee kuzingatia zaidi sana ile lugha ya asili ni moja kati ya kitu muhimu sana ambacho kinatengeneza utambulisho wetu hata baada ya miaka mingapi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni kazi kubwa, najua ni kazi kubwa sana, kwa sababu tumekuwa na tabia mbovu sana sisi wazazi ya kuthamini pia sana Kiswahili kuliko Kibembe.
Yeah. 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 Yeah.
Ukienda hata ndani ya makambi ya wakimbizi, ukienda hata nyumbani Kongo, kuna familia ambazo wanaongea Kiswahili zaidi ya Kibembe.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambaye akiwa anaongea lugha yake ya asili anaonekana kama ni mshenzi fulani.
Yeah. Mm. Mm.
Unaona mambo kama hayo.
Yeah.
Haya ni kama kizungu fulani ambacho kinaingia, lakini watu wanashindwa kujua wanafanya nini. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana katika kumfundisha mtoto lugha yake ya asili.
Yeah. Mm. Yeah, see. Yeah.
Na hii tunaifanya kwa urahisi zaidi kwa sisi wazazi kuto kujiruhusu kuzungumza lugha nyingine tofauti ndani ya nyumba zetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunapokuwa tunazungumza lugha hiyo, licha kwamba hatutamforce sana mtoto wetu kama ulivyosema azungumze moja kwa moja, lakini kadri anavyokuwa anasikia mara kwa mara, azungumzi, lakini anasikia, atakuwa na urahisi wa aina fulani siku moja wa kuanza kutamka maneno mbalimbali na kuyaongea vizuri siku zinazokuja, baada ya kuona kwamba huu umri sasa mtoto huyu anatakiwa sasa kufocus kwenye lugha hii.
Yeah. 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 Mm. Yeah.
Na kitu ambacho ulisema kuhusu watoto kuchanganyikiwa na lugha ni kweli. Mimi nina kijana wangu wa kwanza alipata hiyo tatizo, kwa sababu unajua lugha zinakuwa nyingi nyingi.
Yeah. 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 Yeah.
Anazungumza Kifaransa, nani ya Kiingereza, Kiswahili, lakini pia Kibembe. Yeah, wanashinda kule kwenye TV ni Kiingereza tu mambo.
Yeah.
Sasa mtoto anapata ile confusion kabisa ndani ya kichwa chake.
Yeah.
Sasa hivi anakuwa anaongea vizuri lugha zote, lakini alipata hiyo shida kidogo hapo nyuma.
Yeah.
Yeah, lakini amefocus sana kwenye hicho Kiingereza. Na mimi nimempa muda kidogo. Lakini kama ulivyosema na kama tunavyoweza kushauri ndugu mzazi, kuna wakati ambao unatakiwa kufika usema kwamba hapa kulingana na huu umri huyu mtu mimi namuweka kuwa serious ndani ya lugha fulani.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Ya, watoto ni watu wazuri, watoto huelekea.
Yeah.
Ya, mtoto kulingana na misimamo ya kielimu ambayo mzazi akichukua akiwa serious, watoto huwa wanaelekea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho na mimi labda nisikokote mengi, ndio na mimi pia naweza kupenda kushauri au kucomment kulingana na swala la lugha.
Yeah.
Ya.
Asante sana, asante sana. Naona mambo ndo tunaelekea mwishoni, lakini tumebakia na pointi moja ya mwisho ambayo ni pointi yetu ya tano, ambayo ni msaada pia kwa wazazi kwa ajili ya kuwalea watoto wao vizuri, na siku moja watoto waje wajikute kweli tulilelewa.
Ndio. Ndio.
Isije mtu akaanza kulaumu wazazi, sijui mliniachilia, ndo maana hata Kibembe sijui, oh, ndo maana sijui nini sijui, ni nyie ndo mlituma hivi.
Ya.
Ah, ili hatupendi itokee kwa miaka ya baadaye. Sasa kitu cha mwisho inasema ni kusafiri.
Okay.
Kusafiri pia ni jambo la muhimu sana kwa wazazi.
Ndio.
Unajua wazazi wengi tunakaa na watoto nyumbani, kusafiri hatusafiri nao.
Mm. Ndio.
Ukija sehemu ya kusafiri unakuta mara nyingi mzazi wa mwanaume anasafiri anasepa zake.
Ndio.
Kukija safari mzazi wa mwanaume anasafiri anaenda yeye.
Ndio.
Kukija safari mzazi wa mwanaume anakuja anasafiri yeye. Sasa unakuta mama asafiri, watoto ambao na wenyewe hawasafiri. Sasa kusafiri inasaidia mambo mengi sana.
Mhm.
Nakumbuka nyumbani watu wengi walikuwa watuambia, ukiona mwenzako amesafiri sana ni mtu ambaye anajua mambo mengi sana, ni mtu ambaye ana vitu vingi sana. Na mpaka watu wengine wakaenda mbali wakasema ya kwamba mtu ambaye amesafiri ana uwezo wa kuelewa vitu vingi kushinda hata mtu aliyeenda wapi ubaoni kusoma.
Mhm.
Ni kumaanisha kwamba mtu anaposafiri anakuwa na ujuzi wa vitu vingi ambavyo ameviona kwa macho, ame experience vitu vingi kwenye safari zake, kuliko wewe ambao ulikuwa unaenda darasani kila siku, unaenda unarudi, unaenda unarudi, unakuwa kweli una ufahamu fulani, lakini ufahamu wa huyu mtu anayesafiri unakuwa na vitu vingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kusafiri na watoto kunatuma watoto wajue vitu vingi pia, na kutatuma watoto wanavumbua vitu vingi kwa age ndogo, na hawatakuja kuwa na mshangao sana, hawatashangaa watu sana, kwa sababu mtu akisha, kwa mfano tuchukue kwa mfano sisi, ukisafiri na watoto hapo unawapeleka sehemu fulani, anaenda kuona watu wengine tofauti, anakuta kule watu wanavaa tofauti, anakuta kule watu wanakula tofauti.
Mm. Ndio. Mm.
Kweli atauliza maswali kwa wakati ule, lakini akishakuwa mkubwa yule mtoto atakuwa anashangaa watu, kwa sababu ashasafiri sehemu mbalimbali na anajua tayari watu tuko tofauti.
Yeah, sijui wewe una mchango gani kuhusu mambo ya kusafiri na watoto, kwa sababu wazazi wengi, kusema kweli, wazazi wengi wa kizazi chetu, hasa kwa sisi wa kuja kuja huku, tunasafiri peke yetu, afu watoto tunawabakiza tu manyumbani, hawana lolote, hawana pa kwenda, wanabaki tu wanakula ugali na kuendelea.
Mhm.
Yeah.
Ya, mimi ambacho naweza kusema ni kwamba unajua suala la kusafiri kwa hawa wenzetu ni kitu ambacho wamekizoea sana sana sana, na hii inatokana na moyen de transport au tuseme
Mm. Usafiri unakuwa huko rahisi sana.
ya usafiri uko rahisi sana.
Yeah.
Ukisema ndege mambo yako sawa, barabara hizi mambo yako sawa, usema nani njia ya maji mambo yako sawa.
Yako sawa.
Sasa ukiangalia nyumbani sasa, hiyo inakuwa ni changamoto kidogo ya mtu awe anaenda na familia mzima, wanaenda wanatembea, lakini tuko tunazungumzia maisha ambayo tunayaishi hapa.
Mm. Yeah. Tunaishi hapa Marekani. Yeah.
Ya, nafikiri kwamba kusafiri, kuna mtu mmoja mwenye hekima ambaye leo kusema kwamba le plus grand livre du monde c'est le voyage.
Mm.
Ya, kusafiri ndo kitabu kikubwa zaidi duniani. Kuna mtu ambaye aliwahi kusema hivyo na nilimuelewa kwamba alitaka kumaanisha kwamba unaposafiri unasoma mambo mbalimbali ya muhimu ya kwa hiyo kusafiri kuna umuhimu wake na ni kweli kwa sababu hii nataka pia kuonyesha umuhimu wa watu wengine katika ulimwengu.
Mm. Vitu vingi, yeah, tofauti tofauti. Mm. Mm.
Ya, ina maana ukiwa umefungwa sehemu moja kwa muda mrefu, fikra pia zimefungwa, hazipanuki vizuri. Lakini unapokwenda huko katika masafari, kuna changamoto ambazo unapambana nazo, kwa sababu akili ili komae inabidi upambane na changamoto kadhaa.
Yeah. Na uzishinda. Mm.
Ya, unapozishinda akili inakomaa. Kuna experience mbalimbali ambazo unazipitia, kuna mambo mengi mengi ambayo usingeyaona ambayo unaenda kuyaona.
Mm. Mm.
Na kulingana na kwamba usafiri una umuhimu sana, ndio maana pia mtoto anatakiwa kuzoezwa tabia hiyo ya kusafiri mara kwa mara, na unamzoeza kwa kumuexpose pia katika kufanya swala hilo mara kwa mara pamoja naye.
Usafiri. Mm. Yeah. Yeah.
Ya kusafiri mara kwa mara pamoja naye ni kitu pia kizuri sana. Ya, hiyo inaweza ikawa ni comment fupi ambayo inaweza nikawa nayo kulingana swala hilo la kusafiri. Ya, asante sana mpendwa.
Asante sana, nashukuru sana.
Ya.
Naamini mafundisho haya au mafunzo haya yatakuwa msaada kwako na msaada kwetu na msaada kwa familia yetu pia, kwa sababu mambo haya matano unaweza ukayaona ni madogo, lakini kiundani kabisa ukiyaingilia kwenye practice, maanake ukianza kuyafanyia mazoea mazoea na ukafanya kabisa kwa uaminifu na kwa kufuatilia sana, naamini yatakusaidia na yatasaidia jamii yetu ambayo ni watoto leo, lakini kesho watakuwa watu wakubwa na ndo itakuwa jamii yetu ya kesho. Kwa hiyo tunawashukuruni sana wote ambao mnaendelea kututazama na tunaomba muendelee kusubscribe kwenye channel yetu kama tulivyosema hapo mwanzoni, La Mentalité D'abord.